So guys, Truphena has finally finished the 72 hours of hugging a tree. Congratulations, Truphena. But you know, it's leo ndo nimejua, imagine that alitaka kuenda event fulani ya environment Brazil, akakatazwa kuenda. Kwa nini? Kwa sababu the person in power wanted to sleep with her so that he could allow her to go. Our country Kenya. Our country Kenya. Anyway, help me congratulate Truphena in the comment section. We are so proud of you that you've achieved whatever you wanted. Congratulations. Si rahisi. 3 days. 3 days and nights. Wow. Congratulations. Anyway, one time.
This is Rio in Brazil, where Kenyans and Brazilians come together to celebrate Truphena Muthoni, who's a record holder for hugging a tree for the longest time. That is 72 hours non-stop.
Big screen. Now, Truphena, why did you hug the tree for 72 hours? Some people don't understand.
I hugged the tree for 72 hours for different reasons. And the most important reason is to show the interconnectedness between tree hugging and mental health, because we have a lot of mental health crisis in the world that is attributed directly to environmental degradation, like wildfires. We have seen them, especially this year at the start, in Isiolo, here in Kenya, and also in California. And when these calamities happen, their victims have post-traumatic stress disorder. So I was trying to show people that we can coexist with nature without hurting each other, because we need each other. We need nature, and no, nature also needs us. Yeah. Another thing is, yeah.
Amazing. Okay. Continue.
Yeah, another thing is to help people grow love for nature, because I believe that conservation begins with love. So because we have a lot of people who might understand what climate change is, but they're not motivated to do climate action. So when you hug a tree, you fall in love with the tree and you don't want to see anyone hurt the tree. When you learn about the, I mean, when you're hugging a tree, you also feel the cost of losing one. And I believe that when we plant, I mean, before we plant a million trees, we must nurture a million hearts that care. Because like for me, myself, I've planted 10,025 trees for so many years that are documented and many more not documented. But 10,025 trees, if you imagine, like I didn't plant 10,025, but we have a million people plant one, that will be more impactful. That's why I decided to share the love. Yeah.
Beautiful.
Ushaifungulia maji kwa tap na badala ya maji itoke, makaratasi ndo yanatoka kwa tap. Eh? I know by now mmesikia huyu msichana anaitwa Truphena, the sacrifice she has made just to hug a tree for 72 hours. Mumeona hiyo attire amevaa na ameexplain vizuri, each color means something. Umesikia kenye blue inamaanisha wewe Kinuthia, alafu utaenda ususu kwa mto wewe, alafu kuja umwambie congratulations. Eh? Umesikia kenye green inamaanisha Waithera, alafu kuna wewe utakula miwa, alafu hiyo utamu tu yenye umesikia after kukula miwa hauwezi tu maintain hapo hivyo hivyo, na hiyo miwa yako unatupa tu hivi, inaenda ikigonga madereva kwa windscreen huko. Wewe ndo na address wewe. The same love tumeonyesha Truphena, please let us show the same love to our environment. Sawa? Hii mambo ya kukula switi unafanya tu kichu kichu unatupa pale nje kwa dirisha. Tukunje tu vizuri tuweke kwa bag penye tunapatia dustbin turushe hapo. Let us protect our environment. Yeah. Sawa?
And congratulations to one Gen Z, 22 years only, kutoka Nyeri, ambaye alikumbatia mti kwa masaa 72 mpaka akavunja rekodi yake mwenyewe, akavunja rekodi yake masaa 48 mwenyewe. I'm talking about Truphena Muthoni. Truphena Muthoni right now alikabidhiwa 1 million shillings, alikabidhiwa Samsung Fold 7, alikabidhiwa title deed, alipewa fully paid trip to Dubai after completing 72 hours za kuhug ule mti. I'm telling you. Now, bahati ya mwenzio usiilalie mlango wazi. Bahati ya mwenzio usiilalie mlango wazi.
Sikuje sasa unaanza kuhug mti hapo ukifikiria kwamba wewe pia utapata. Naona watu kwenye social media wanakimbilia miti. Naongea nini lakini? Ati watu kwenye social media wanakimbilia miti. Oh Yesu wangu. Miti ya kupandwa. Naona watu kwenye social media wanakimbilia miti, wanakimbilia kuhug miti. Ishafanyika. Truphena ashachukua hiyo kitu. Na Truphena ni mpiganaji wa masuala ya mazingira. We nani unataka kuhug miti leo? That young girl has been fighting ili ku make sure kwamba miti inapandwa zaidi katika taifa la historia ya miti mumeigeuza. Yaani tunaongelea environment, miti inapandwa zaidi katika taifa la Kenya. Okay? Congratulations to you, Truphena. Congratulations to you. You did well, my dear.
Are we expecting to see you together with Truphena soon?
I don't have her number, but I would like to meet her. I would like to take her for dinner. You know, she has also made me understand that our ladies, if you have to marry someone, embrace her, stick to that man like Truphena. Unajua alishikilia mti 72 hours. Hiyo inamaanisha ile ule atamuoa atapata bibi mwenye atamkuamilia mpaka wakufe, ule haezi acha mtu. So nataka kuambia vijana, young people, our girls, if you get a man, mshikilie.
Like Truphena did.
Kama Truphena, kama singekuwa nimeoa ningemuoa huyu, angenishikilia, angeniachilia. Yeah.
All right.
Kama anaweza shikilia mti 72 hours, kwa ndoa ataishikilia more than 72 hours. Ama ni aje?
Kweli kabisa.
Wewe utashikilia hivyo mti wako 72 hours?
Niombe.
Utashikilia huyu mzee? I'll support you. I will repeat again. I've engaged Nairobi River Regeneration Commission to give her an opportunity to handle the environmental aspect of planting trees along Nairobi River. Also, I'm calling or requesting the President of this Republic of Kenya to have Truphena given a job in Nairobi River Regeneration Commission to advise and handle environmental aspect of conserving the river, and also be given a space to create a park along the river Nairobi, so that this river will be remembered, that we really, whenever you see this Truphena Park, you are able to tell that this really Nairobi, Kenya, we need to plant trees and conserve the environment.
And conserve the
Umesikia hii moshene? Huu jamaa alikataa kusainia huu dem mapepa za kwenda Brazil. Instead palikuwa na kidem kingine. Huu dem alikuwa shike mti, but akaona zi, mi siwezi shika hiyo mti. Pakawa na kidem kingine hapo kinakaa kinaweza shika hiyo mti. Wakaenda na kidem wapi? Brazil, na kikashika mti. Udem alitake hiyo kitu, alitake like a revenge. That kind of a rejection is a positive thing. Me, I take it positively. What do we learn from this? Some rejection tuna face kwa hii maisha is a blessing in disguise. Imagine huyu dem angekubali kwenda kushika hiyo mti. Sahi singekuwa namjua, hata Mungu angekuwa namjua venye namjua sahi. Sahi akina Abraham, akina Elijah, akina Isaia, wote huko huko heaven wanamjua. Hapa Kenya mzima tunamtambua. Miti yote inamtambua. Sema wanyama wote wanapiga saruti. Kuna hiyo spirit ya blessing ina flow. Kama angeenda Brazil ashike hiyo mti haki angepata. Sasa huyo mwenye alienda huko akashika hiyo mti hatumjui, maybe hata bado hiyo mti ashiki, na maybe hata kenye alipata hakuna, ni kwenda tu Brazil. Some things that happen in your life are blessing in disguise. Bezos huelezea venye his own idea of Amazon ilikuwa imekatarika na alikuwa amepea hii idea masonko akaikata. Elon Musk kuelezea some of the ideas alikuwa amepelekea mapunk fulani walizikataa.
Wakasema bado z. Obama huelezea venye amekuwa rejected in some occasions that turned him to be who he is. That rejection of something that you have been rejected about is a blessing by itself. Hiyo ni gold. Ni venye hujajua inaweza kuwa gold, wewe unaona tu kimawe, hebu ipanguze kiasi wewe uone hiyo gold itashine. That's the best lesson we can learn from the story of Udem. Sasa mwenye alienda huko Brazil, yeye alishika mti, lakini hiyo mti.
Ambia mwire congratulation. Shosho, mwire congratulation.
Ongerere.
Uga congratulation.
Kuongerera ti
Uga mwire congratulation.
Igua ndwari na thutha.
Ambia mwire congratulation.
Kuongerera ti
Ti congratulation, mwire congratulation.
Congratulate. Nĩũrariga.
Jambo. Jambo. Guys, niko Nyeri nyumbani. Huku ni Gishagi. Huku ni nyumbani na hii ndio mti ile, the historic tree ya Truphena. Truphena, keep it up. Tunai hug just to commemorate what she has done. Si ni ukweli? And she has done very good. Tuseme congratulations to Ru. Congratulations to Ru. Turu.
So is it just me? Or when I was 22, I didn't even know the direction my life was headed to? Yo. Have you guys listened to Truphena? Truphena Muthoni, the girl who was hugging a tree. The girl who prepared since March, hugging a tree at night so that she can prepare for this day. She even got a scholarship to learn Brazilian Portuguese, something to that effect. Okay? If you listen to her, she's so eloquent, she's so passionate about nature, indigenous trees and all this. Me, I didn't even know what indigenous trees were at 22. These 22-year-olds, yani, they are so focused. Hey, ningekuwa nimefocus hivyo na maisha yangu ningekuwa mbali. But congratulations to you, Truphena. You did a good job. Alafu nimeona huko my influencers, akisi mnajua ku clout chase. Msichana, wewe umelala. You've been sleeping the whole night. And now when she's done with her 72 hours of hugging a tree, there you are taking pictures. We see you.
Guinness World Record ina work differently.
Okay.
Before to compete lazima kwanza waku verify for a long time. So lazima pia wakuwe aware. Si tunaenda tu unafanya kitu hivyo hivyo.
O si ati wewe, kuna mtu mwingine, kuna mtu, so mna compete mwenye ata hug the longest.
Okay, hapana. Ukitaka pia lazima Ni mimi tu.
So ni wewe tu.
You're testing human limits still. Yeah, so can you do for 72 hours? Can you go for 72 hours? Can you go for more than 72 hours? Yeah.
So what it means ni hata ukienda beyond 48 hours, you'd have still pushed your record higher.
Yeah.
Na una fare.
Yeah.
Just logistics to get there. Hauna. Kwa nini hauna, by the way? Have you knocked doors?
Yeah. Nime knock doors.
Which doors?
I've been to government, like MPs.
Name and shame, bwana. Hawajakusaidia anyway. So unawabembelezea. Departure ni when?
Departure inafaa kwa date 4.
Date 4.
Yeah.
Alafu kuna maofisi yanabisha juu hazishiki simu na ziko empowered na tax yetu. Ziko empowered na tax yetu. A whole governor. Analipwa na tax yetu, ana run county na tax yetu. Whole MP analipwa na tax yetu, ana run vitu na tax. Just pick up the phone and respond. Kwani ya ticket ya kwenda Brazil na kurudi ni how much? Inafika na 200K.
266.
266,000 Kenya shillings. Huh? Na tutabeba mote 50 tuache kwa ground. 10 tuache kwa ground.
Mabilioni na ndege.
Ndio tupendwe. Okoleni udem jo aende kupaliana na timu yake. Anyway, good morning. Sauti ya Mnyonge.
I want to be the first man to set a record to hold her wife publicly 72 seconds. So I want to keep a new record. Ndĩrenda kũiga record mũthuri wa mbere kũhĩmbĩria mũtumia wake mathaa the second 70.
Yes, niaje wa Kenya. Apart from actually celebrating just what this lady has done, we also need to correct on what the Ministry of Environment has done to this. I am talking of the office of this lady called Dr. Deborah Mlango Baraza and of course Dr. Festus Ngeno. Hawa wase wawili inasemekana ofisi yao iko so rot that sexual favors were asked for this lady in order for her to be accredited kwenda Brazil. Yes, hiyo ni ukweli bana. These two are supposed to be questioned for their officers if they did not do that. Actually anasema huyu lady ndiye alimdeny kwenda Brazil kufanya nini? Ku break the record amebreak akiwa Nyeri. Imagine, you can imagine that. But the worst part is alikuwa ameitishwa 300 Gs. Kama unafikiria ni jokes, kuja nikuonyesha ni wapi. Channel ni moja inajiita Expozinga. Uende usikie venye hasa wawili, by failing the hero, actually they made her a heroine. Fika pale Expozinga, the full story iko hapo, na huyo dem ndiye anaeleza mwenyewe, sio maneno yao.
Story ya Truphena Muthoni bedhe imereveal siri mingi za madem. Na sika wanaume tushachanuka. Sasa tushajua bedhe hakuna zile pressures juu za I need 200 urgently. I want to go and eat, nataka KFC, nataka kuku, nataka nyama choma. Wewe uko na njaa, enda udeworm. Unui mwenzangu amekaa 3 days bila kukula. Eh? Ati babe, babe nitumie 50 bob niende kwa choo ya kanjo. Kama mwenzangu anakaa 3 days bila kukojoa, mbona usiende kukojoa kwa nyumba? Eh? Ati babe, ati oh babe, sijui ati nitumie pesa ya tokens atakuoga na maji moto. Wewe mwana mwenzangu amekaa 3 days na yeye alioga na mvua. Mdemu ni kuoga na mvua. Wewe hata samaki naishi kwa maji na wewe uiogi sana. Sasa hizi pressure mingi wanaume tuache kujiwekea. Hizi vitu vingine tu ni pressure mingi for no good reasons. Wewe umeona Truphena amekaa hivyo na ameshinda, ametoka huko na 1 million. Wewe umekaa hivyo tumeshinda, umeshinda tu na njaa. Ah, ladies, it's a wake up call. Wasichana wa siri ni miti. Siri ni miti.
Congratulations to Truphena Muthoni for breaking or maybe extending your previous record to 72 hours of hugging a tree. Watu waliona hiyo kitu ni jokes vile ilianza, lakini mwishowe kila mtu akaanza kupiga makofi, kila mtu akaenda site kumshangilia, na msichana ameomoka. By the way, if you have a vision, please believe in your vision and go for it. I take a lot of inspiration from this little girl. Her level of commitment and dedication is unmatched. Mi hata ningekuwa na ka 1% of that dedication, by now ningekuwa MP wa Kamukunji. But round hii we will prove a lot of people wrong. Anyway, hiyo maneno ya shopping ya Eastleigh kila mahali, ukiwa Nakuru, Eldoret, Kisumu, Christmas shopping, tuko na vijana tunataka kuwatengenezea kazi. Piga simu, weka order, tutakufanyia shopping, tukuwekee kwa parcel, itakufikia mahali huko, na mimi mwenyewe ndio nitafanya hiyo supervision. Namba iko kwa bio. Tuendelee na hiyo huo moyo huyo huo. Have a lovely night, people.
Ndĩna kĩheo ndĩkanengere kĩheo gĩakwa njikare thĩ na ihenya. Nĩndũmirwo nĩ Ndama Mobiles anjĩra nengere kairĩtu gaka the latest Samsung, haraka haraka pale nyuma, Samsung Fold 7 kuta pia video haraka haraka ona karũgamio haha. This is Samsung Fold 7. Unapiga TikTok zako hapo live, unapiga content, tuna follow. Kwanza mfollow. Tukilala leo aka kasichana kalale kakiwa na half million followers. From Dama Mobile, Odibet, nĩmaheire 1 million Kenya shillings. 1 million Kenya shillings cash. No nĩ ngugaga atĩrĩrĩ, no gakĩngunyĩre 3,000 ngĩnyue manyata. Nĩnyendaga kamũcuba ka manyata baida. Atumia mũrona atĩa? Atĩ? Atĩ atĩa? Ongomberwo nĩ gavana. 1 million from Odibet. Haya, ũkaha kairĩtu ka mũgũnda. Kaheo mũgũnda kuma Kilifi. Leta makaratasi ya shamba. Oh, ndio hii. Title deed from Mokelo. Sema hiyo jina. Mama Land Limited. Oho mũgũnda. Rĩu gaka Na kamwĩrĩ rĩrĩa Ngai agakahe mĩaka gakenda nginya ta kamũthũngũ na matagũkũria na makwĩre sewage. No, this is a title. Haya, andiko Safaris me gũkũ ũkarehe trip ĩyo, no inyuĩ mũtirĩ andũ a gũtwara mũirĩtu ũyũ Mombatha. Ona gũthiĩ Mombatha, wakulipia Dubai. Kama sio hivyo sitakuwa ambassador wako. Kuja ũkarora magathiĩ agathiĩ magathiĩ Dubai. Kuja useme hiyo Maureen Adequate Safaris. She can sit, she can sit. She can sit na kakunywa kale ka juice kwa hiyo kachupa yetu. Yeah. Oh, Kasha anakuja.
Hi guys. Hello. Tuko na departure hii Christmas. Na sasa ndio umesema tutampeleka Mombasa. I join our Christmas departure na ile na mtu mwingine mmoja. Wataenda Dubai. Two people Dubai.
Wewe ngoja. Na kwa hivyo ndio ndĩragĩaka mbembe itũ. Agũtwaragwo Mombatha. Ithuĩ tũrenda gũthiĩ Mombatha. Guys, onakorwo nĩ gũkĩheo rĩ, na cia gũkĩheo itikĩroragwo magego rĩ, in all honesty. Inyuĩ nĩ mũrenda kathiĩ Mombatha? Nĩ mũrenda thiĩ Mombatha? Nĩ mũkwenda thiĩ Dubai? Wapi kelele?